Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Vipimo na fedha zitakwenda huko. Tunalo changamoto moja kubwa, Mheshimiwa Rais, hapa likabaki kama pori. Baadaye serikali wakaamua ili shamba badala ya kubaki pori liendelezwe, halafu lirudishwe kwetu kwa mapendekezo utakayoamua Mheshimiwa Rais. Halafu sisi hapa ya wananchi hawa nasema asante sana Mheshimiwa Rais na karibu sana Kiwalala. Kiwalala.
Shukuru sana kwa kura nyingi mlizonipa wakati nikiomba kura. Ninakumbuka nilifanizia mkutano pale na wangu Nape. Ninawashukuru sana kwa kumchagua kwa kura nyingi. Asanteni sana. Anza wote tutamaliza wote. Na nataka niwaambie kero inaenda vizuri. Mheshimiwa mbunge ameeleza juu ya hatua mbalimbali tunazozichukua, ikiwa ni hilo nalo tunalishughulikia, lakini niwapongeze kwa kupata hospitali hapa. Sogea kabisa hapa niwe na kuona. DC yuko huko hapa. Mishi. Hebu leta hiyo document yangu hapa nicheke hapa. Ni 86 zilizolipwa NHIF Lindi toka mwezi Juni 2018. Bahati nzuri mkuu wa mkoa yuko hapa. Kuna kuuzwa gari aina ya Land Cruiser, donor funded project za ukarabati wa watoto zimetumiwa vibaya. Kwa mfano, watendaji kutumia fedha milioni. Niliona nizungumze haya mapema ili ujenzi wa hospitali hii ya wilaya ya Mtama ano ni kwa ajili ya kujenga hospitali hii hapa. Mtama oye! Mtama oye! Hawa wakulima 20 na kitu, 20 na ngapi? 28 ambao bado wanadai fedha zao tutawaletea kuanzia wiki ijayo, tutaanza kulishughulikia hili. Tumetoa bilioni 30 zimelipwa, lakini tutaongeza fedha zingine ambazo nazo tutazilipa. Ninafahamu kuna changamoto kubwa katika halmashauri hii ya Mtama ambayo inawezekana mbunge hajaizungumza, lakini ninaijua. Kwa Rukwa nilitoa maagizo kwamba halmashauri za wilaya ambazo ziliundwa na bado zinakaa mjini zihame ndani ya mwezi mmoja. Leo ni tarehe 10 na ngapi? 15, zimebaki siku 15. 15 ili halmashauri hizo ziwe zimehama kutoka mjini. Sasa kwenye halmashauri ya Lindi vijijini inakaa mjini, ina huo ugonjwa wa kukaa mjini. Tulipokuwa tukianzisha halmashauri hizi, lengo lake lilikuwa ni kupeleka huduma kwa wananchi, na ndiyo maana inaitwa halmashauri ya Lindi vijijini. Huwezi ukaiita halmashauri ya Lindi vijijini halafu watendaji wake wanakaa mjini. Hii ni dhambi kubwa, ni kosa kubwa. Kwa hiyo ninarudia, mkurugenzi yuko hapa, anza kujiandaa kabla ya tarehe 30. Kabla ya tarehe 30 wewe na watendaji hama mjini. Na ninafahamu kwenye jiografia ya Lindi vijijini inaanzia Mchinga, inakuja Rondo, inakuja Mtama, inakwenda mpaka Sidi. Nasema uongo? Kwa hiyo imeuzunguka mji wa Lindi. Na ninafahamu ilipoanzishwa hii, inawezekana palikuwa na mbinu zingine za kisiasa, na hasa upande huu ulisahaulika sahaulika sana. Nasema uongo ndugu zangu? Lakini ukweli bado unabaki pale pale. Ukitoka hapa Lindi mjini kuja Mingoyo ni kilomita 25, si ndio? Mingoyo yuko kwenye manispaa Uongo. Ukitoka Lindi kwenda Mchinga ni kati ya kilomita 20 25, si ndio? Iko vijijini, si ndio? Lakini kutoka kule mpaka hapa mpaka Mtama ni kilomita karibu 50 na kitu. Mpaka ukafika kule mpakani zinafika karibu kilomita 1, si ndio? Ukitoka hapa kwenda Sundi nako ni mbali zaidi. Na mkurugenzi unalaumiwa kwamba wamejitolea kujenga hospitali, kupelekaji wataalamu wa kwenda kushiriki kule. Umewasahau watu wa Sudi. Sasa mimi ndio rais na mimi ndio waziri wa TAMISEMI pamoja na Jafo. Ninatoa maagizo na nataka mkuu wa mkoa na viongozi wa hapa myasikie. Makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Lindi vijijini yatakuwa Mtama. Ni Mtama au hapa? Hapa ndio kuna majengo ya tarafa. Majengo ya tarafa yako wapi? Ninyi mnaanza tena kugombana wakati ni tarafa moja. Tuifute hii halmashauri. Majengo ya tarafa yako wapi? Yako wapi? Kwa nini mliyajenga huko kama mlijua hapa ndio pakubwa? Ngoja niwaambie, tukikaa tunabishana hivi, hii halmashauri ninaifuta ikifika tarehe 30. Nataka ninyi mkae, uongozi wa hapa muamue, kwa sababu hatuwezi tukakaa tunabishana na wote tuko Tanzania. Mabishano yenu huku yatusumbue sisi kuendesha nchi. Nimeshaamua ile ya Mchinga ihamie kwenye manispaa ya mjini Iringa, ya mjini Lindi, kwa sababu kutoka Lindi kwenda Mchinga ni kilomita 25, ni zile zile kama kutoka Lindi kuja Mingoyo. Kwa hiyo ikawe chini ya manispaa. Mpaka hapa na kuenda mpaka Sudi. Ni lazima muangalie kwenye eneo ambapo patakuwa na senta ya vitu vyote kwa watendaji hawa kufanya kazi. Kukaa pale kwenye makao makuu ya wilaya, mtakuwa mmewasaidia hata wale wengine mpakani mwa Masasi. Mtakuwa mmewasaidia hata wale walio kwenye mpaka wa Ruangwa. Mtakuwa mmewasaidia hata wale wanaokwenda Newala kwenye mpaka wa Ndanda. Mtakuwa mmewasaidia mpaka wa Sudi. Mtakuwa mmewasaidia mpaka wa Rondo, ili wote muwe mnakusanyikia hapa. Kutoka hapa kwenda kwenye makao makuu ya tarafa ni kilomita ngapi? Kilomita 4. Sasa mna ubaya gani? Makao makuu ya tarafa yako pale, hapa kuna hospitali ya wilaya, mmeshaanza kuyatengeneza makao makuu. Msitake kung'ang'ania kisehemu kimoja, ndipo mnapanua mji. Mkishindwa kuelewana, niambieni, ikifika tarehe 30 nafuta hii halmashauri. Siwafichi, simumunyi. Mmenielewa? Mitama oye! Kwa sababu mtaanza kugombana. Wamchinga wanataka makao makuu ya halmashauri ya wilaya, Wasudi wanataka makao makuu ya halmashauri ya wilaya, ninyi hapa mnataka makao makuu ya halmashauri ya wilaya, Mtama wanataka hivyo hivyo, na vijiji vingine. Mtaanza kugombana, mnachelewesha maendeleo. Bishana kwa swala la msingi ambalo ni moja. Makao makuu ya halmashauri hayaji kwenye mji wako, ni mali ya serikali. Ni lazima hawa tuwarahisishie katika siku 15 wawe wameshahama, wawe wamehama mjini, wahamie huku. Kama wameamua kukaa hapa, ndio kuna makao makuu ya wilaya, makao makuu ya tarafa, mimi wala sijali. Kama wameamua Mtama, mfanye, lakini kabla ya Ya siku 15 zijazo mwe mmeshahama. Oye Mitama oye! Najua mmenielewa. Basi ninawashukuru. Nina mawaziri hapa, nina waziri wa maji Profesa Mbarawa, nina naibu waziri wa mabarabara ndugu Kuandikwa, nina naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Bashe, na nani mwingine huko? Huyo ni mke wa Bashe. Mkurugenzi wa maji. Nataka miradi ya maji mingi imesimama inasuasua, muisimamie miradi ya maji imalizike. Hebu zungumza juu ya maji kidogo Profesa. Idadi ya watu wa hapa ni ngapi Nape? Na pale nani? Hapa ni 8,000, hapo ni 5,000.
Tuna kata mbili.
Hapa kuna kata ngapi?
Hapa Mheshimiwa Rais ni kata moja, lakini ina wapiga kura 8,000. Pale Mtama na Majengo ni kata mbili.
Wapiga kura maana yake pamoja na watoto.
Hapana.
Mimi najumlisha population ya watu wote mpaka na watoto. Si watakuja kukua baadaye watapiga kura.
Lakini kwa maana ya population ni kubwa ukilinganisha na Mtama. Ni kama nusu ya Mtama.
Na sasa kwa nini mlijenga nyumba za katibu tarafa pale?
Mheshimiwa Rais, zamani hii ule mgawanyo wa kupeleka Mnazi Mmoja mjini ndio uliochanganya, ndio maana ile tarafa kule
Mnazi Mmoja ni manispaa, ni halmashauri ya vijiji.
ni manispaa. Zamani ilikuwa halmashauri, lakini sasa hivi ni manispaa.
Twende taratibu sasa hivi ni manispaa.
Ni manispaa ndio.
Kutoka hapa kwenda Mingoyo ni kilomita ngapi?
20.
Hazifiki 20.
Kama 7.
Kutoka hapa kwenda kwenye mpaka kabisa kule unaopakana na Masasi ni kilomita ngapi? Hebu leta hiyo ramani yangu. Najua mmeshanielewa. Kutoka Lindi hadi Mingoyo ni kilomita 25. Lakini kutoka Mingoyo mpaka Mtama ni karibu kilomita 20 na kitu, si ndio? Na kutoka Mtama mpaka ukapakane na Ndanda au na Nganga utakuwa umeingia Masasi, si ndio? Sasa kwa nini mjenge halmashauri ya wilaya karibu tu na manispaa, na wakati lengo lenu ni kupeleka huduma kwa wananchi? Basi tuipeleke Sudi au tuipeleke Mchinga au tuipeleke Rutamba. Sasa kwa nini mnaanza kubishana hapa tu kichwa na miguu?
Mheshimiwa Rais, hili ukituachia tutalimaliza.
Wangapi? Siliachi, nataka nilimalize hapa. Wangapi wanakubali tupeleke Mitama au tufute hii halmashauri? Wangapi wanasema Mtama? Mtama oye! Kwa hiyo RC, mkurugenzi wa wilaya, DC, mtajenga na vitu vingine mnavyotaka. Mkitaka mjenge hapa, mjenge wapi, mimi najua ni Mtama. Mtama oye! Mtama unaoliwa oye! Na Mtama unaliwa, Mtama mtamu, Mtama unaongeza nguvu. Nasema uongo? Mtama oye! Ndugu zangu, najua hili nimelimaliza. Kwa hiyo Mheshimiwa Nape, shughulikia hili. Ninajua wanakupenda wananchi wako, na mimi nakupenda. Ulifanya dhambi zako nikakusamehe, na huyu nimeshamsamehe. Sio mtuhumiwa, hana dhambi yoyote katika kujenga Mtama mpya. Mtama ole! Mtama safi. Ndugu zangu, ninawashukuru sana. Mungu awabariki, asanteni sana.
Ya kisasa, barabara za viwango, mapato ya serikali yameongezeka, reli ya viwango, barabara.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.